Mimi ni Musa Khalid. Hivi sasa tuelekee kule Nairobi nchini Kenya, tukaungane na mwenzetu Agweyu Collins moja kwa moja, mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Agweyu, habari za Nairobi?
Salama sana kaka, Nairobi kuko salama, labda upande wa Tanzania.
Upande wa Tanzania ni salama, mambo yako vizuri kweli kweli. Agweyu, tumesikia kauli ambayo ameitoa Rais William Ruto hasa kuhusiana na wale vijana ambao wanaonekana amekuwa akiandamana na kuleta pukushani za hapa na pale, akieleza kwamba unapomkamata kijana kama huyo adhabu yake ni kumvunja tu mguu, kumuumiza ili asiendelee. Pengine kwa jicho lako la kiuchambuzi Agweyu, kwa kauli ambazo zimetolewa na kiongozi huyo, unazungumza kwa namna gani hasa?
Tunataka amani Kenya, tunataka watu wafanye biashara. So mtu ambaye anaenda kuchoma biashara ya mtu mwingine, mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine, mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes, yeah. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali akienda kotini.
Jambo la kwanza kile ambacho tunafaa kuzingatia, kauli ya Bwana William Ruto siku ya leo ni kauli ya kusikitisha kwa kina, kwa sababu tunavyofahamu katika nchi ya Kenya ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria na katiba, na ingawa maafisa wa kiusalama wanaruhusiwa kutumia bunduki yao, kuna ile sheria ambayo imeweza kuwekwa kuhakikisha kwamba matumizi ya bunduki kutoka kwa maofisa wa usalama unafuata sheria hiyo. Na ikiwa Bwana William Ruto anaweza kutoa kauli ili kuwaeleza maafisa wa polisi kwamba ikiwa kuna kijana ambaye atafika katika kituo cha polisi au kuna kijana ambaye ataweza kuandamana apigwe risasi, kwa baadhi ya maafisa wa polisi wataona hiyo ni kama kauli ya kutoka kwa mkubwa wao, kumaanisha kwamba wanaweza kutumia kifaa chao bila kufuata sheria. Naam.
Kwa maana watatii kwa sababu ni kauli imetoka kwa mkubwa wao.
Naam, watatii. Kuna wale ambao watatii kwa sababu ni kauli ambayo imetoka kwa mkubwa wao, na kuna wale ambao watatumia kauli hiyo na wataitumia vibaya wakisema kwamba wanatii kauli kutoka kwa mkubwa wao.
Lakini kauli hiyo imepokewaje huko na wadau nchini Kenya?
La kwanza ni kwamba ukiangalia kutoka katika upande wa upinzani, mawakili na Wakenya kwa ujumla, wengi wameweza kusikitika kwa sababu ingawa kwamba maandamano yaliyotokea tarehe 7 mwezi huu watu 31 na zaidi waliweza kupoteza maisha yao kupitia mtutu wa bunduki kwa sababu ya polisi ambao walitumia nguvu zaidi. Rais hakuonyesha kwa njia moja au nyingine kwamba amesikitika na yale ambayo yalitendeka. Kile ambacho alisema ni kwamba aliwasifia polisi kwa kutumia nguvu, na la pili aliwaambia kwamba itakuwa vyema kuwa ikiwa kwamba wataweza kutumia hata nguvu zaidi ikiwa maandamano yataweza kutokea kwa kuwapiga waandamanaji risasi ya mguu. Naam.
Agweyu, Kenya wananchi wake wapoje ukizingatia kwamba wanaandamana, wapo wanaokufa, wanaopata changamoto mbalimbali, lakini bado wanaandamana. Tukiangalia mataifa mengine ndani ya Afrika Mashariki, swala la maandamano, jeshi tu la polisi likisimama likisema atakayeandamana ataipatapata, watu huwa watokei, au ikitokea pengine watu huwa warudii. Kwa nini Kenya mengi yanatokea, mara huyu amefariki, tunaona kifo cha Ojwang hapa karibuni. Kwa nini bado Kenya kumekuwa na shida?
La kwanza ni kwamba kuandamana ni haki ya kimsingi ya kikatiba ya mwananchi wa Kenya. Hivyo maafisa wa polisi au serikali haiwezi kuwazuia waandamanaji kuandamana, na ikiwa hata wataweza kutaka kuwazuia, basi mahakama itatoa uamuzi ambao ni kinyume na matarajio yao. Ya pili ni kwamba Wakenya wanafahamu kule walikotoka. Wafahamu kwamba utawala wa Bwana Moi ulikuwa Utawala wa kiimla, na kile ambacho kiliweza kusababisha Kenya kupata katiba mpya ni kwa sababu ya Wakenya kuenda katika maandamano, na wanafahamu kina kwamba ikiwa wataweza kumpatia Bwana Ruto ile nguvu ya kuhakikisha kwamba maandamano hayataweza kutokea, itakuwa kumpa nguvu ya kukiuka haki za msingi za kibinadamu, kwa sababu wanamuona kama mtu ambaye akipewa nafasi anaweza kugeuka kiongozi wa kiimla. Na la tatu ambalo tunafaa tuzingatie ni kwamba wengi wa Wakenya ni watu ambao wameweza kuenda shule na kupata masomo katika viwango tofauti tofauti. Na kwa sababu ya hayo kuna baadhi ambao hawajaweza kupata ajira, na ukiangalia vile uongozi ambao uko ni uongozi ambao unafuatia mirengo ya kikabila ambayo inasababisha kuwakandamiza wale ambao wanafaa kuwa katika nafasi tofauti tofauti. Hivyo wanaona kwamba ni muhimu kwao kuenda katika maandamano kutafuta haki yao, hata ikiwa kwamba wataweza kupoteza maisha yao bali wasiweze kukaa nyumbani na wasipate chochote kutoka katika serikali. Naam.
Na kwa maandamano ambayo Agweyu yanafanyika, tutarajia huko mbeleni yakaja yakamweka rais katika kile ambacho wananchi nanyi mnakitaka?
Kwa njia moja au nyingine tunatarajia, kwa sababu mwaka wa 2024 Wakenya waliweza kujitokeza na kuandamana kupinga ile sheria ambayo tunaita finance bill iliyokuwa inaongeza kodi kwa pakubwa. Na katika mwaka wa 2025 tumeona katika sheria ambayo iliweza kupitishwa bunge, basi wabunge hawakuweza kuongeza kodi kwa sababu ya yale yaliyotokea hapo mwanzoni. Wakenya wengi wana tumai na wana imani kwamba kwa sababu ya maandamano Bwana Ruto ataweza kuwasikiza, na ikiwa kwamba hataweza kuwasikiza, basi wabunge wataweza kuwasikiza na kufanya kile ambacho kinatendeka kufuatia katiba. Naam.
Agweyu Collins, sisi tukushukuru sana, asante kwa kuungana nasi. Bila shaka tumepata mengi ambayo umeweza kutujuza, na nikutakie wakati mwema kutokea huko Nairobi nchini Kenya.